Mkulima wa Tanzania na maeneo yote ya nchi. Kwa majina ninaitwa Emmanuel Minja. Mimi ni champion agronomist kutoka seedco ambaye nawakilisha wilaya ya Hanang' ndani ya mkoa wa Manyara. Na hapa tupo katika kijiji cha Kalandalalu ambacho kipo ndani ya wilaya ya Hanang'. Hapa tuna madarasa ya mbegu zetu tatu, na hii ambayo tumeanza nayo unayoiona hii ni Tumbili. Tumbili mpya 419, mnyama huyu. Hii ni mbegu yetu pendwa kabisa. Nitakupitisha kwenye sifa chache za mbegu hii. Ni mbegu ya muda mfupi. Shamba hili ukizingatia limepandwa tarehe 4 ya mwezi wa 12. Kwa hiyo tukihesabu mpaka leo ni kama miezi 3, lakini tayari haya mahindi yameshaiva na yanaanza kukauka kama ambavyo unaona ishaanza kukauka. Na sifa chache za Tumbili, inakomaa kwa siku 75 tu, lakini inabeba mbili mbili. Sifa yake kubwa ni kubeba pacha mbili mbili kama ambavyo unaona. Na ikumbukwe mwaka huu tumepata changamoto kubwa sana ya ukame nchi nzima tumepata stress kubwa ya ukame. Mwezi wa pili wote ilikuwa ni jua kali, lakini unaweza ukaona Tumbili jinsi ambavyo amefanya maajabu. Lakini sifa nyingine ya Tumbili ni upande wa mavuno. Mbegu hii kama utazingatia kanuni bora za kilimo na ukapanda kama ambavyo tumepanda kwenye shamba darasa hili, ikafanya kama ambavyo imefanya, hebu ona ikazaa namna hii, hii ina uwezo wa kukupa kati ya gunia 40 mpaka 48, ni mbili mbili, 40 mpaka 48. Wakulima wengi huwa mnaguna sana tukifika kwenye hilo eneo, lakini wewe sasa nafikiri vitendo vinaonekana, maneno situmii maneno mengi sana, mwenyewe unajionea kwa upandaji huu, eka yako iliyoshiba, kwa nini usifike gunia 40? Unafika gunia 40. Na ambacho ninakushauri mkulima kutoka maeneo mbalimbali, chagua mbegu ya muda mfupi, chagua Tumbili 419. Wewe ambaye ulifanya makosa mwaka huu kupanda Tumbili, basi usirudie kosa mwakani, tunakutegemea kwenye Tumbili 419. Nitakupitisha pia kwenye sifa za pundamilia ambayo pia tumeipanda katika eneo hili. Na seedco mara zote tunasema mavuno bora huanza na mbegu bora kutoka seedco. Seedco is the home of bumper harvest.